Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu popote pale duniani mlipo, tutakuwa ni watovu ama wachache wa shukurani kama tutaacha kumpa pongezi za dhati ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki wa Al Hikma Foundation, yeye na timu yake, yeye na Sheikh Abdul Qadir Al Ahdal hafidhahullah, kwa kazi nzuri, kazi yenye kufaa kuungwa mkono, kazi yenye kufaa kutazamwa kwa jicho la huruma kwa kila Muislamu duniani, kazi ya kuitangaza Qur'ani. Kwa hakika ni jambo jema, jambo zuri ambalo ndugu zetu wamelifanya, jambo lililopata mwitikio. Lakini kubwa nataka nikuambie tu, jambo lolote ukilifanya kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu hulitia nguvu yeye. Lakini pia niseme, yoyote mwenye kuhifadhi Qur'ani, Mungu humuhifadhi na yeye. Shekhe alitangaza, alisema, iwe jua iwe mvua, watu wasikose kuhudhuria katika uwanja wa Uhuru. Nadhani mlijionea wenyewe, dunia ilishuhudia umma uliofurika katika viwanja vile, mvua inaonyesha. Hii ni jambo la kupongeza, ni jambo la kumwombea dua kijana mwenzetu, ni jambo la kumwombea kheri mbele yake Allah Jalla Jalalu, kwani anaipa Qur'ani heshima, lakini pia analipa taifa letu heshima. Ameitangaza Qur'ani duniani, ameitangaza heshima yetu ya nchi yetu ya Tanzania kwamba Waislamu tupo. Hakuna tangazo kubwa ambalo limewahi kutangazwa kwa walimwengu duniani juu ya heshima ya Waislamu kuheshimu na kuipenda Qur'ani kama mashindano yanayofanywa na Al Hikma miaka yote. Mwaka huu ndio ilitia fora na mvua shekhe, watu walijaa si kawaida. Mwenyezi Mungu aijalie Al Hikma Foundation umri mrefu, lakini pia awajalie watendaji wake wote na kila aliyehudhuria. Mwenyezi Mungu ampe neema baraka kwa cheo cha Qur'ani, kwa cheo cha mtume wetu Muhammad SAW sallam. Mungu awabariki nyote mliokubali kuacha ya kwenu mkahudhuria kwenye lile kongamano, na wapongeza sana, na Mungu atawahifadhi. Lakini kubwa, Al Hikma Foundation ndiyo mahala pekee pa kuleta watoto wenu wakamsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.